Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na Salmin Kasim kutoka Mafia Boxing Promotion. Eh bana, huyu ndio kiboko ya nani yule? Nani? Kiboko ya nani yule nani? Nani yule? Jina yake imetoka hapa sasa hivi. Kiboko ya nani? Yeah, Kimario. Huyu ndo kiboko ya Kimario. Eh bana, mambo vipi?
Safi kaka.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Harakati zinaendeleaje katika kuhakikisha kabisa kwamba knockout ya mama kesho inakuwa ya moto na watu wanaona moto?
Tumejiandaa vizuri, Mungu mwenyewe pia anashuhudia na Mungu pia ndo tunayemuomba, kwa maana tumejiandaa vizuri sana kuitekeleza knockout ya mama. Kwa hiyo tutegemee ushindi.
Vizuri sana. Eh bana, lakini bondia unaicheza naye anatoka nchini Philippines. Bondia maana yule ni wa moto. Bondia yule anakupelekea moto, anakupeleka moto, yani mwanzo mwisho. Wa Philippines huwa wapoi. Umejipanga vipi katika kuhakikisha hii fight unashinda?
Wanasemaga wenyewe kuzaliwa Tanzania ni bahati mbaya, ningezaliwa mbele, kwa maana wewe pia ni wa moto, kwa hiyo tutapelekeana moto. Ya, tunashukuru Mungu nikiwa na meneja wangu Tozi kanifundisha vitu vingi sana, wabondia kama wale wagumu, tunaingia vipi na tunatokana vipi. Kwa hiyo yani ushindi ni lazima kwetu. Kwa hiyo kaja zile hela ambazo kaja kuchukua ataenda kujitibia. Yeah.
Vipi boxing yetu unaionaje na unaonaje management yako ulionayo na katika kufanya uzidi kufanya vizuri zaidi kupitia mchezo wa boxing hapa nyumbani?
Kwanza nipende kushukuru sana Mafia Promotion mpaka leo hii umeona kama ni juu chini, yani tumependeza. Ya, ko nishukuru sana Mafia Promotion, na kikubwa tumuombe sana mama aekeze sana pia katika mchezo wa ngumi. Ko mama leo hii katufanya vijana ambao tulikuwa mtaani wingi wanapewa hamasa au hamasa zinakuwa nyingi kutokana na yeye. Sasa hivi wachezaji mpira wamekuwa wengi, mabondia ndo kama hivi tuko wingi. Kwa mama anasaidia kimchango wake na kampuni yetu pia inasaidia kimchango wake. Kwa hiyo kikubwa kazi yetu sisi tukupambana.
Vizuri sana. Vipi kuna bondia wa zamani yule wa Tanga anaitwa Bakari Mambea, mna uhusiano wote?
Yeah. Yeah.
Uhusiano upi mlionao baina yako wewe na Bakari Mambea? Mambea Bakari.
Naweza nikasema Bakari Mwambea ni mzee wangu ambaye kanifundisha nidhamu, japokuwa yeye yuko Marekani, mimi niko Tanzania, lakini Bakari Mwambea kanifundisha nidhamu kubwa sana. Japokuwa tulikutana kama mara mbili, alikuja Tanzania akapiga simu kwa kocha Jeba tuende kukutana pale kwake, tukakutana tukaongea mengi sana. Kwa maana Bakari Mwambea, yaani ukimwongelea Bakari Mwambea hapa lazima umuongelee Magoma Shabani, kocha Hamisi Mwakinyo. Yani ni watu ambao wapo karibu nao sana. Kwa hiyo mimi Bakari Mwambea kama kocha wangu kiupande mwingine kama mzazi wangu.
Vizuri sana. Vipi boxing yetu ya hapa nyumbani, naona kila siku unacheza mabondia wa nje. Oh, leo Kimario, sasa hivi unacheza Mfilipino. Oh, kesho kutwa unacheza. Una mpango gani wa mabondia wa hapa nyumbani Tanzania? Kwa sababu wao wanadai unawaogopa, unakimbia, yani unaenda huku kule.
So wao ndo wanaogopa mimi?
Wao wanakuogopa? Ah, bana.
Mtaje mmoja wapo ambaye ameogopa.
Mtaje mmoja wapo. Ah, mimi siwezi kumtaja, usiniletee matatizo. Lakini mimi nakwambia hii issue ipo hivyo.
Sisi tungependa kujua ni nani ambaye anaogopewa ili na sisi tumpe salamu zetu. Kwa sababu salamu zinaonekana kama Robert Kimario amepigwa. Yaani kapigwa mpaka mwenyewe akasema siendelei. Kocha anambia endelea, anambia siendelei. Umeona ile iko wazi. Naonekana Robert Kimario ametoka kumpiga mtu juzi tu Mbeya. Sisi tukasaisha. Sasa tunataka tumsikie nani ambaye anaweza kusema mimi naogopa. Sisi tunamfuata hata kama hawezi, ataogopa kucheza na sisi kwenye ringi, tunaweza tukamfuata hata kwao kimya kimya na wewe ukiwepo.
Nimtaje mmoja wapo. Kuna Salim Mtango, kuna Ronald Jafet, Wako wengi, umesikia?
Sasa hao
Hao wote washakupelekea salamu kama wanaogopewa. Hao wote washakupelekea salamu kama wanaogopewa.
Au
Jafeti Mtango.
Wanaogopewa? Hapana, kwa sababu sijategemea Salim Tango.
Salim Tango.
Salim Tango tupo naye kambini na ni mmoja wapo kama kikielekea kama hivi fight anakuwepo kwa sababu ndugu zake Salmin ni mmoja wapo mdogo wake. Umeona kama fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi tuna
Sasa ina maana akiwa mmoja wapo mkoani hawezi kukuletea challenge katika kufanya yani
hawezi kusema vitu kama hivyo.
hawezi.
Challenge mi Mtango napenda kumuita Somo. Kwa maana yeye ni Messi wa ngumi, mi ni Dinyo wa ngumi. Kwa maana Mtango yeye ananifundisha vitu vingi kama kwenye sparring tu. Lakini Jafet sijawahi kuwasiliana naye, sijawahi kuongea naye, na uzito wangu na yeye pia tofauti. Na natamani pia kukutana nao watu wakubwa kama wale mabraza kwenye sparring. Kwa wale ndo wanaweza kutupa sisi changamoto kuliko kilo zetu au watu ambao wanatokea chini. Kwa huwezi ukawa bora kama hujapita kwenye mtu bora.
Okay. No, so, ikitokea bondia wa hapa nyumbani amehitaji kutoa challenge kwako, vipi, upo tayari?
Free.
Yoyote?
Yeah. Yeah.
Hapa mechi za nyumbani usifananishe za hao wengine.
Hapana, sio kweli bwana.
Sio kweli? Acha wewe.
Yaani sisi
Mechi ya nyumbani ya moto,
yani umoto wa nyumbani inakuja tu kwamba kwa sababu mimi na wewe tunajua.
Juma Choki, kuna Nasibu Ramadhani, kuna Fadhili Manjia.
Au mabraza unaozungumzia, au mabraza.
Brother wote. Kwa maana yeah.
Blaza au usilete blaza, mambo gani hii kazi unaleta
Yaani
Kwanza sikize.
ublaza? Ukileta ublaza utakula wapi?
Nisikize kwanza.
tuanzie
Umeona bwana nani bro unavyosema wewe, wakina Fadhili unawataja kwa sababu Fadhili ashampa sana sparring kidogo akielekea kwenye fight kubwa kama hizi hapa. Ila tipu hii hapa ndo hajatokea, labda itakuwa kidogo na matatizo na mambo yake mengi yameingiliana ingiliana.
Choki. Fadhili Juma Choki. Au sijui nimpigie hapa bro Fadhili au nimpigie bro Juma Choki. Kwa hiyo ni mabrother zangu.
Ngoja umpigie umwambie nini? Umwambie unamtaka.
Siwezi.
Anakufuata sasa hivi alafu hii inakuwa noma.
Mi kwanza nimshukuru sana Fadhili Magia, ni brother ambaye changamoto nyingi kanipa. Kwa siwezi kumtaja vibaya kwa maana yeye ni bro na tukikaa tunaongea mengi sana kuhusu mchezo wa ngumi. Ananifundisha mengi sana kuhusu mchezo wa ngumi. Kwa mpaka leo hii najitunza, nafanya sana mazoezi kwa ajili ya maneno yake. Mdogo wangu kufanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kufanya hivi itakuwa hivi. Huko sipo, nyoka hivi. Mdogo wangu fanya hivi. Yaani ndo maana
Lakini sikiliza nikwambie. Ngumi hii ngumi kazi.
ya naelewa.
Masuala ya uadui si kumsema vibaya, mambo weka pembeni kabisa. Hii ngumi kazi. Sasa hivi mtu anaweka mzigo hapa ucheze na Fadhili Manjia, unakataa. Unasema mimi yule ndugu yangu kaka yangu. Ukishasema mambo kama hayo tusingeweza kuona mechi ya Rashid Matumla na Francis Cheka. Ungesema mambo kama hayo tusingeweza kuona mechi ya nani mabondia wengi ambao walikuwa hapa walikuwa wanacheza fight ngumu, fight kali, fight za moto. Umeona? Sasa ukisha unaleta kigumizi kama hiko, boxing haitaki hiyo vitu. Boxing ni kazi. Na umeichagua kama kazi yako. Ushaelewa man? Okay, no sweat wanakupa sparring. Jambo zuri. Hiyo support hata wewe unaenda unawapa sparring. Lakini imetokea kazi unakataa kazi.
Akitokea kazi tunafanya kazi.
Unafanya kazi. Basi hiyo ndio la msingi na ndio la muhimu.
Ya.
Tunataka challenge na mechi za hapa kama vile unavyosikia Simba Yanga, huwezi kufananisha na unavyocheza Maji Maji na Simba, au unaweza kufananisha unavyocheza sijui Coastal Union au nani Mbeya City na Yanga. Hapana, lakini ukiona Simba Yanga za moto hivi. Kwa hiyo tunahitaji fight za moto zitakazo wainua zaidi mabondia na kuleta challenge nzuri na kufanya mbondia aweze kufika level za juu zaidi kimataifa. Umeona maana lazima tubebane nyumbani, tusikimbiane.
Unaiona ile fight ya Kimario na Salmini, ile fight unaichukuliaje? Ile fight ni ya moto na ilikuwa fight kubwa sana tikisa jiji.
Pia anacheza kesho iliyopita kati ya
Iliyopita ile. Albert Kimario. Albert Kimario. Ilikuwa ya moto ile.
noma.
Sasa hata Salmini fight zake anazocheza zote ni za moto.
Yani zote ni za moto na ndo tunavyotaka mwendelezo huu, hata walokuja ni wa moto. Kwa hiyo ikitokea kama kuna mbongo management kipitisha hilo jambo, basi Salmini hana cha kupinga. Salmini anasikiza management kwamba imekuja mbongo kafika hela, kazi yafanyika, yani hata awe nani kazi itafanyika, isipokuwa tu kwamba management ikilipitisha basi anafanya kazi. Upo chini ya watu, sio kama yupo mtaani. Ingekuwa yuko mtaani tu basi hata leo hii ungemwona asikia acheza sehemu fulani, acheza sehemu fulani na mtu fulani. Sasa kwa management ndio inaamua imletee nani. Kwa hiyo ikiamua tipu hii inakuleta wewe, basi Salmini apingi. Uzito mkifanana zinalima hata uwe nani.
Asante sana. Asante sana, shukuru. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na Salmin Kassim kuelekea pambano ya siku ya kesho, knockout ya mama. Eh bana, kama unavyomsikia hapa uongozi wake, ripoti kamili iko hivyo. Eh bana, tunawatakia kazi njema. Naamini kabisa kila kitu
Bila kusahau tunamshukuru sana mama na tunamuomba sana Mwenyezi Mungu azidi kumweka Mrisho Ali Zayumba, sababu yeye ndio anapambana sana brother. Nadhani wenyewe pia mnaona anapambana sana mpaka wadogo zake leo tunajivunia na kusimama. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu sana.
Inshallah.
Asante sana. Nashukuru sana. Bana, kazi njema. Kesho usituangushe.
Inshallah. Inshallah.
Yule Filipino akae mapema. Au sio?
Inshallah.
Alafu baada ya hapo tukae vikao vya hapa nyumbani.
Inshallah. Ya, inshallah.
Tumalize viporo ili kuondoa ishi. Au sio?
Pamoja sana.
Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.